Ameomba msamaha, napunguza. Mara ya kwanza nilisema masaa 72, sasa hizi natoa masaa 12. Binti niliyekupa dawa unatumia vibaya, sasa nanyang'anya kila nilichokupa na pia nakupa adhabu. Usipoomba msamaha ninakufanya uwe kichaa.
Kuna vitu kama mikongo na vitu vingine ambavyo vinatumika kwa vijana wengi.
Sitaki kusapoti sana kwamba mwanamke kumlisha mwanaume, lakini
Huwa kuna vitu vingi sana ambavyo mtu unaweza ukafanya au unaweza ukaomba kwa mizimu ili usaidiwe. Kwa nini watu wanaokuja kuomba kuhusu mapenzi na sio mafanikio mengine?
Kila mtu anakiomba kile ambacho anakiona ni cha muhimu kwenye maisha yake, kwa sababu wewe unaweza ukaona kwenye maisha yako kuhoji watu ni muhimu, mwingine anaona pesa ni muhimu, mwingine anaona mapenzi ni muhimu. Kwa hiyo kila mtu ambacho anakiona kilicho muhimu kwake anakipigania. Kwa hiyo katika nafsi za watu zipo tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana mtu ameamua kupigania kile ambacho anachokiona kipo sahihi kwake na kilicho muhimu kwake.
Tangu nazaliwa mimi nilikuwa naona baba ndo anatutunza sisi, lakini pia baba ndo anampa pesa mama ili akatumie. Lakini kwa upande wa Frank na mahusiano yake hayo wa mtu wa Oman imekuwa tofauti, kwamba Frank anapata mali kutoka kwa mwanamke alafu yeye Frank ndo anatumia. Hili limekaaje kiimani?
Kiimani kwamba sitaki kusapoti sana kwamba mwanamke kumlisha mwanaume, lakini kutokana na ulimwengu na utandawazi ulivyo sasa hivi, chochote kinatokea kwamba mwanaume anaweza akalishwa na mwanaume, lakini kiuhalisia inavyotokea popote kwamba mwanamke anamlisha mwanaume, lazima tu kuna dharau zitatokea, na ndio maana haya mambo yanatokea kwamba mali zangu na nini. Kwani wanaume wangapi wanatapeliwa na wanawake kwa kusema wanapendwa, alafu mali zao nyingi zinaenda, lakini hujisikia. Lakini unakuta huyu binti kutoka Oman kaanza kusema hivi na hivi, ni kutokana mali yake inamuuma mwanamke, kitu chake kinamuuma sana kuliko mwanaume.
Mtazamaji unayetutazama wakati huu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupita katika chaneli hii, ni kuombe basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa kupata huu mkasa mzito ambao umeibuka. Vijana wengi sana sasa hivi wamekuwa hawana imani na nguvu ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu, nikizungumzia nguvu za kiume. Unahisi kitu gani ambacho kinapelekea wanakosa hivi vitu vya muhimu ambavyo pengine mtu ilibidi azaliwe nacho?
Hivi ni kutokana na maisha ya sasa hivi. Unakuta maisha ya sasa hivi yalivyo yamebadilisha mfumo mzima wa kuishi na vyakula, hususan vyakula na maisha yenyewe kwa ujumla. Unakuta wanaume saizi wengi hawafanyi kazi zile zilizo ngumu ambazo zinakufanya mwili wako uwe fit, yani uwe vizuri. Kwa hiyo unakuta ile kubadilisha kazi, lifestyle, unakuta wanakaa kaa, unakuta na nguvu zile za kiume zinapungua. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba inabidi kuna dawa ambazo zinafanya kurudisha ile hali ya kawaida, ile hali ambayo ipo, sio kwamba unaongezea. Hakuna dawa inayoongeza nguvu, ila unarudisha mwili wako katika hali ile ambayo inayostahili kuwepo.
Na ile niweke vizuri, kwa sababu kuna dawa nyingi sana, kuna vitu kama mikongo na vitu vingine ambavyo vinatumika kwa vijana wengi. Ukitumia hiyo dawa ambayo unasema unakuwa unatumia kila siku au unatumia mara moja, unakuwa umeshapona, umerudi kwenye hali yako ya awali na maisha yako yataendelea bila kutumia hiyo dawa tena?
Utatumia kwa mara moja, hali yako itarudi kawaida, lakini haitarudi moja kwa moja kutokana na aina ya maisha ambayo unayaishi, huwezi kuyarudi ukaishi vile. Kwa hiyo inaweza ikakaa hata mwaka mmoja, lakini baadaye kutokana na hali ya maisha unaendelea vile vile, haitarudi tena. Kwa hiyo inakuwa ni dawa ambayo inabidi uitumie mara kwa mara, lakini kama unaweza ukashauriwa ukabadilisha aina ya maisha ambayo ni ngumu, kwa sababu wengine inahusisha vipato, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo haiwezi ikawa ni moja kwa moja kwamba inarudisha kwa kipindi fulani. Ndio.
Mtazamaji, tunaendelea kupiga stori na mtaalamu ambaye ameweza kumtengeneza yule bidada ambaye mpaka leo anajiamini kuhusu penzi lake na Frank, si ndio? Sasa mtaalamu, unajua kuna watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba yule dada kitu gani ambacho kinampelekea ajiamini. Unahisi ile confidence au ile namna ambavyo anaonekana kujiamini ni wewe umempa au ni yeye tu yupo vile tokea ulivyomjua siku ya kwanza?
Yule binti nadhani anajidanganya, anajiamini kwa ajili yangu mimi. Yaani anahisi kwa sababu nguvu ambazo nilimpa ndio zinamfanya awe jeuri. Lakini nasema kama narudia tena toka mwanzo nimesema kwamba natoa masaa 12 awe ameomba msamaha, napunguza. Mara ya kwanza nilisema masaa 72, sasa hizi natoa masaa 12. Binti niliyekupa dawa Unatumia vibaya. Sasa nanyang'anya kila nilichokupa na pia nakupa adhabu. Usipoomba msamaha ninakufanya uwe kichaa. Kwa hiyo najua hii video ataifikisha au asipoona mfikishie taarifa kwamba hauwezekani ukamwita mwanamke mwenzio takataka, ukamwita mwanamke mwenzio hana akili. Hicho kitendo kinaniumiza sana, na nikijiangalia mimi ndo nimekupa uwe uwezo. Hapana binti, nakwambia nakupa masaa 12 uwe umeomba msamaha. Mimi mwenyewe naumia sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni binadamu, naumia sana. Si ulinidanganya mara ya kwanza kwamba ulinidanganya kama kuna mwanaume unayemtaka, hukuniambia kama ni mume wa mtu. Laiti ungeniambia ningeyajua haya yote yasingetokea.
Mtazamaji, nadhani mkasa bwana unazidi kuwa mzito mbele yetu, kwa sababu haya ambayo unayasikia ndio yanayoendelea. Kwa upande wa Frank amesema hawezi kurudiana tena na yule mdada wa Oman. Hili mganga kibinadamu sasa unalionaje? Frank kweli dawa bado zinampeleka au ni sawa tu pia kusema hivyo?
Frank kweli mpaka sasa dawa bado zinampeleka, kwa sababu mpaka saa hizi sijaingia kwenye mitambo yangu kuseti mambo ili akili zimrudi sawa. Kwa hiyo nitaposeti mitambo, nitapolipua mitambo yangu, Frank atarudiana tu na akili yake itarudi mwanzo. Kwa kama ni akili zake mwenyewe sawa, ila kama ni akili bado za dawa atarudiana tu na mwanamke wa Oman. Ninaamini wataishi vizuri, wataishi maisha ya raha, mustarehe kama ilivyokuwa mwanzo na kutokana na mipango yao. Ila mimi tu nina hasira na huyu binti. Haiwezekana kamtukana mwanamke mwenzie takataka, mbwa, sijui nini. Nimejisikia vibaya sana. Huwezi ukatumia jeuri ya dawa kumtukana mwanamke vile. Yaani mimi nakasirika sana wanaotumia dawa zangu vibaya, nakasirika sana.
Kwa tafsiri hiyo ina maana huyu ametumia dawa vibaya sasa.
Ametumia dawa vibaya kwa sababu yeye anajiamini kwamba nguvu ambazo amepewa ndo zinazomsaidia. Najisikia vibaya sana.
Mambo vipi mfuatiliaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tupo na mganga ambaye kwa namna moja au nyingine anatoa vitu ambavyo alikuwa anamfanyia yule binti ambaye ameolewa na huyu kijana ambaye alikuwa na mpenzi Oman. Ni mambo mazito sirini, ni mambo mazito ya kiimani, ni mambo mazito ya kimiujiza ambayo yule binti aliweza kuyafanya mpaka yule mwanaume akaona huyu mwanamke ambaye alikuwa anamsaidia kipindi chote hicho, huyo mwanamke ambaye amempa bodaboda, huyo mwanamke ambaye amemfungulia biashara, akamwona hana maana, akambwaga na kuamua kuoa yule binti. Tunaenda kupiga stori nzito na mganga, utayafahamu mengi usiyoyafahamu. Cha muhimu kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Heshima yako mganga.
Salama, habari yako?
Nzuri, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri. Ndio.
Za majukumu zaidi.
Majukumu tunashukuru Mungu yanaenda vizuri. Ndio.
Nadhani umeweza kuona kwamba yule binti amefumaniwa na yule bidada wa Oman, na yule binti kwa maelekezo